Ya bwana mtazamaji, ni kwamba unayemwona mbele yako huyo ni Zaylissa ambaye alikuwa mke wa Haji Manara, yani Bugatti, au sio? Nadhani baada ya Zaylissa kuachana na Haji Manara, Zaylissa alitangaza kwamba siku ya leo atazungumza mambo yote ambayo yamepelekea yeye kuachana na Bugatti, yani Haji Manara. Na leo Zaylissa ameita press, yani mkutano ili kuzungumza na waandishi wa habari kutoka Dar es Salaam Tanzania, na wametoka media mbalimbali. Kama mnavyoona mtazamaji, Zaylissa yuko attention kwa ajili ya kuzungumza ama kujibu maswali yote ambayo leo yataulizwa na wanahabari kuhusu kuachana na Haji Manara. Nadhani mtazamaji uko tayari kabisa kusikiliza anachokwenda kujibu Zaylissa baada ya kuachana ama kubwagana na Haji Manara, au sio? Nadhani wengi mmeona yale majibizano kwenye mitandao. Zaylissa anazungumza hili, Haji Manara na yeye anazungumza hili, yani walivyoachana basi kukawa na malumbano, majibizano ya hapa na pale. Si kwamba Zaylissa alikuwa anamnyima chakula mtoto wa Haji Manara, lakini pia Zaylissa alizungumza pia kwamba mambo ya kutembea na house girl si na nini. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kweli kweli na kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kweli kweli, na pia tuliona Dulla Makabila mwamba akaona mambo yasiwe mengi akaachia nyimbo ambayo alikuwa anamzungumzia Zaylissa pamoja na Haji Manara. Na pia tutamuuliza Zaylissa, je, yuko tayari kurudiana na Dulla Makabila ama sasa hivi atapumzika ili kuangalia mwanaume sahihi ambaye hatampa gumzo katika maisha yake ya ndoa ama swala zima la ndoa. Na tumeona vijana wengi ama vijana wa kiume wa dada wamekuwa na kawaida ya wanafeli kuingia kwenye mahusiano ama kwenye ndoa, mwisho wa siku yanabaki majonzi, vilio, majuto kama hivi tunavyoona Haji Manara na Zaylissa. Kuna mmoja ambaye anajuta kuingia kwenye ndoa ama kwenye mahusiano na mwenzie. Kwa hiyo twende moja kwa moja mtazamaji, nisiwe muongeaji sana. Twende moja kwa moja tukamsikilize Zaylissa analipi la kuzungumza ama kujibu baada ya kuachana na Bugatti Haji Manara. Karibu mtazamaji uweze kumsikia. Asante.
Lakini tupende kumshukuru aliyekuwa mume wake. Tumeweza kunegotiate naye mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipomshukuru yeye. Tunashukuru, lakini sasa hivi akatujulisha kwamba amepata management mpya, kazi zinatakiwa ziendelee, mambo ambayo yapo, unajua kabisa kwamba biashara au ajira haihitaji hisia jamani. Kwa mambo mengine lazima aendelee, afanye kazi, na sisi tuna project ambazo zinatakiwa zitoke, ziko njiani, ndio maana tukasema tusaini ili mambo mengine yaweze kuendelea, kwa sababu kazi inasimama.
Ana hapo hapo watu wanaamini ya kwamba mume wake ndio alimuongezea mvuto wa kibiashara kupelekea baadhi ya makampuni akamwamini kufanya naye kazi ikiwemo nyinyi. Leo hii wewe kwa kuwashuhudia Watanzania, hilo vipi? Hata kama ni kweli alimuongezea, je, unazungumziaje akiwa ameshaondoka?
Labda hilo anaweza akalijibu mwenyewe, lakini nachoweza kuongelea kuhusu sisi ni kwamba visibility ndio inamfanya mtu aonekane na nguvu ambayo inaweza kupush. Tukishamvalisha sisi, tumefanya upande wetu wa kumweka sawa aonekane. Sasa kuonekana ni watu wa media pamoja na influencing mbalimbali ambazo zinakuwa. Yaani kuna strategy nyingi za kumfanya mtu mpaka aweze kuonekana. Kwanza avae, apendeze. Kwa hiyo kila naweza kusema kwamba kila upande umefanya kazi yake ipasavyo.
Okay, naweza Elisa kwa kujibu hilo kwamba ni kweli mume wako alikuwa anakuongezea namna fulani hivi ya makampuni kukuona maana zaidi.
Mimi sitaki kuongelea sana huko, lakini acha tuone, acha tufanye kazi then tutaona.
Okay. Sawa. Umetambulisha management yako na ulisema manager yako na unakuzungumzia. Kumbuka kwenye press hii ya kwanza wakati umekuja na aliyekuwa mume wako Haji Manara, alitambulisha kuwa yeye sio manager wako wana management mpya. Mkataba ulivunjika baada ya ndoa kuvunjika pia.
Kama nilivyosema mwanzo, hatukuwa na mkataba, alikuwa ananisupport kwa sababu nilikuwa mke wake.
Kuna namna yoyote Zaylissa, ukiachana na hivi, ni kweli Umerudiana au unatarajia kurudiana na aliyekuwa mpenzi wako wa zamani Dulla Makabila mara baada ya kuonekana video zako huko kwa dada yake Amina Vikoko?
Hizo video ni za muda mrefu sana, alafu sina mpango huo wa kurudi kwa yoyote, tuseme tu hivyo, sina mpango wa kurudi kwa yoyote. Sasa hivi nimeamua kufocus na kazi, familia yangu namaanisha kazi, period. Yani hata ni yani sasa hivi vitu mtakavyoviona kwangu mimi ni kazi basi.
Zaylissa, ukisema kwamba aliyekuwa mume wangu inafanya watu waamini kwamba tayari ushapewa talaka. Ni kweli?
Siko kwenye ndoa.
Umeshapewa talaka
Siko kwenye ndoa.
Talaka tatu.
Unaruhusiwa kuchumbiwa sasa hivi na mtu mwingine?
Napumzika kwanza jamani.
Yaani sheria za dini unaruhusiwa.
Napumzika.
Okay. Nikienda kwako afu nitarudi pia kwa Ana. Napenda wote mnijibu, samanini kama nakuwa hivyo. Too much. Watu wengi wanakimuona binti mdogo ndoa mbili wanaitafsiri tofauti, kwamba ndani ya ndoa mbili zimemshinda na ndoa ambazo moja ilitoka hajamaliza mwaka, nyingine hajamaliza miaka miwili hivyo. Kwako kuwasaidia watu ambao ndio followers wako, ndio wanaokupush unapata matangazo, unaweza ukawaambia nini ili uendelee kuwa na imani ya kwamba Zaylissa sio tatizo kwenye hizo ndoa, labda tatizo ni watu ambao wanakutana nao?
Mimi siwezi nikasema mimi ni tatizo au watu niliokuwa nakutana nao ni tatizo. Wanasema sijui nimesahau kauli, lakini niwaambie tu ndoa sio mbaya. Na wasikurupuke pia. Ndoa sio mbaya, lakini pia wasikurupuke. Kila kitu kinakuja kwa wakati sahihi. Mtu sahihi anakuja kwa wakati sahihi. Kwa hiyo yani hivyo tu, wasikurupuke.
Una imani mlikurupuka kwa sababu ulikuwa umetoka tu kwenye ndoa muda mfupi, mjakaa sana mkafunga ndoa?
Tuongelee vitu vingine jamani.
Okay, ana collection hapo kwako. Jana kuna wasanii kama watatu wanne wa filamu wana majina makubwa wako kwenye ile Big Six. Mmoja wapo alikosoa namna ambavyo makampuni ya kibiashara yanatumia wasanii pale wanapotrend, aidha kwenye matatizo au kwenye jambo lolote ambalo sio zuri, na wakatolea mfano swala la Zaylissa kwamba amegombana na mume wake, first ameshaonekana anakuja kufanya press na inaonekana kuna kampuni itaonyesha ina renew mkataba au inasaini naye. Kwenu nyinyi ikiwa mmoja wa watu, mnaitazama vipi hiyo mnapoona labda mtu yuko kwenye tatizo kama hili ambapo watu wengi hawajatamani kumsikia au kumuona akiongea chochote, lakini nyinyi ndio mkatumia ile fursa ya kuweza kufanya naye kibiashara, ambapo labda mngempa nafasi atulie kwanza amalize mambo ya ndoa?
Okay, asante Vido. Kama nilivyotangulia kusema, unakumbuka nilisema ajira na biashara hazina hisia. Sio kama ulinielewa vizuri.
Yes.
Na hiyo mtu yeyote yule anatakiwa kulijua, hata wewe. Ajira na biashara hazina hisia. Hii contract ilikuwa iko tayari muda mrefu na alikuwa ameshaipitia, pande zote mbili zilishaipitia na tulishalizia. Ilikuwa tusaini wiki ile, mimi nilikuwa nimesafiri kwenda Mwanza na yeye Zaylissa akawa na mambo mengine. Kwa hiyo imetokea hivi, tunahitaji kutoa project. Kwa hiyo hatuwezi kutoa project pasipo kurenew contract. Kwa hiyo vitu vyote vilikuwa katika mpango. Sisi tunayo a very good plan, a strategic plan ambayo tunaifuata. Kwa hiyo hatukurupuki tu, tayari mazungumzo yalishafanyika, ilikuwa nimebaki kusaini tu. Na kwa sababu ni mkataba mpya ambao unakuja na kampeni kubwa ya vazi asili harusini, tukasema hatuwezi kusaini tu hivi, lazima kuwepo na uwepo wa media. Kwa hiyo iko hivyo, ajira, biashara hazina hisia.